Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba SC Mulamu Ngambi yeye amesema kwamba kocha Juma Mgunda ataendelea kukisimamia kikosi cha Simba katika mechi ya kimataifa ambayo wanaicheza siku ya kesho dhidi ya klabu ya Nyasa Big Bullets katika taifa la Malawi. Hii inakuja ikiwa ni muda mchache mara baada ya kutoka kwa taarifa kuwa kocha huyo Juma Mgunda hana vigezo vya kukaa katika benchi la klabu ya Simba katika mechi za kimataifa, hasa hizo ambazo zinasimamiwa na shirikisho la soka katika bara la Afrika, yani CAF. Lakini pia kwa kukazia taarifa hiyo, sasa shirikisho la soka Tanzania bara, yani TFF, na wao pia wametoa taarifa ya kuthibitisha kwamba Juma Mgunda yeye ana vigezo vya kukaa katika benchi la klabu ya Simba na kuliongoza benchi hilo katika mchezo huo wa kimataifa wa klabu bingwa katika bara la Afrika, ikiwa ni katika hatua za awali kabisa kwa ajili ya kuweza kutengeneza njia hivi ya kuelekea katika hatua nyingine ya pili, endapo kama Simba atafanikiwa kushinda huko wakiwa ugenini, lakini pia wakiwa huko nyumbani endapo watarejea katika wiki ijayo. Listi imetolewa hapa na shirikisho hilo la soka Tanzania bara. Kuna makocha wengi sana ambao wamewekwa na shirikisho hilo, linasema kwamba makocha wafuatao wanatambulika kuwa na CAF A diploma mara baada ya kupita. Kuna makocha wengi, Juma Mgunda akiwemo, yeye akiwa ni nambari 6 hapo katika listi hiyo, lakini pia kina Bakari Shime wamo, lakini pia kina Wilfred Kidao wamo, na sasa Juma Mgunda anakwenda kukiongoza kikosi cha Simba.